Jilo Shune akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Bulapesa, kaunti ya Isiolo. Hapa anaendelea na shughuli zake akisaidiwa na mtoto wake mwenye umri wa miaka 6. Jilo anawakilisha sura ya wanawake wanaokabiliwa na virusi vya ukimwi katika kaunti hii.
Nilipata mimba, sikuhudhuria kliniki na nikajifungua mtoto nyumbani, na baada ya kujifungua naye hakupimwa. Nilimpeleka tu kliniki ya kawaida tu adungwe sindano, lakini sikushughulika kujua hali yake.
Ni hali ambayo ilimpa huzuni, kwani mwanaye wa kwanza alifariki miezi 2 baada ya kujifungua nyumbani kwa usaidizi wa mkunga.
Sikushughulika kujua hali yangu mpaka ilipofika wakati mtoto akawa mgonjwa. Sasa ikabidi nitake kujua, daktari watake kujua shida huyu mtoto, wakampima, wakanipima mimi, ndiposa nilijua hali yangu na mtoto, na kwa bahati mbaya mtoto aliaga.
Hata hivyo, Jilo hakukata tamaa licha ya unyanyapaa aliyopata. Baada ya mwaka mmoja, Jilo alijaliwa mtoto wa pili ambaye alijifungua hospitalini. Mwanaye hakuambukizwa virusi vya ukimwi wakati wa kujifungua.
Afya yangu ilipoimarika, nikaweza kupata mtoto 2008 nikiwa sawa mpaka nikajifungua. Nilikuwa nahudhuria kliniki mpaka nikajifungua. Mtoto wangu akazaliwa akiwa sawa.
Hapa afueni kwa akina mama wajawazito na wale walio na virusi vya ukimwi. Katika kampeni yake ya kuwasaidia kina mama wakati wa kujifungua, mkewe Rais Margaret Kenyatta aliweza kuwatunukia zawadi, zawadi yenyewe ikiwa kliniki hii.
I thank you, Your Excellency, for giving our county first priority, and it is a great privilege. I assure you we shall indeed put this facility to good use for the benefit of all women of this county.
Of 167 HIV positive pregnant women in this county last year, only 40, representing less than a quarter, delivered in a health facility. Mr. Governor, these are not acceptable statistics.
Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya ni kuwa kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa, watoto 790 ya watoto wanaozaliwa katika kaunti ya Isiolo hufa kutokana na matatizo yanayotokea wakati wa kujifungua. Takwimu ambayo imeipa changamoto serikali ya kaunti, wengi wa wakazi wakiwa jamii ya kuhamahama, jambo ambalo limefanya wanawake wengi wajawazito kutofikiwa na huduma za afya.
We have a plan to raise 18 billion in the next 5 years. Isiolo is small but very ambitious. Very, very ambitious. That is just for one sector. And we hope we are going to improve our health services, particularly in the areas of maternal and child care.
Kliniki kama rasmi kama ishara ya kwamba
Nasteha Mohammed, Citizen Nipashe, kaunti ya Isiolo.
Ndio huyo anawasalimia wananchi wakazi wa Isiolo County.